Ni wachawi. Kwani wanafikiri si wanatangazaga hivyo? Hata ukiwa na maendeleo mazuri wanatangaza msabato ni nini? Yaani ni AA tu ilipatikana, si ni mmoja. Kilichofanyika sasa, wale vijana wakaenda mashule advance. Kwa mara ya kwanza tukapata watu watano kubatiza pale katika milima ya Vidunda.
Amina. Amina.
Ukibatiza milima ya Vidunda ujue umefanya shughuli. Na sasa tukasema shuleni nafanyeje? Nikaenda shuleni wakasema a nenda kwa baba paroko akupe barua ndio tunakuruhusu wewe kuja hapa. Nikaenda kwa baba paroko nikamwambia baba paroko nimekuja na Bwana Yesu asifiwe. Na yani ni mnyenyekevu. Akasema oh, karibu karibu. Nikamwambia bwana nimekuja hapa nimeambiwa hapo shuleni mpaka nipate kibali kutoka kwa. Akasema ngoja nikuandikie. Akaandika barua, akagonga muhuri, nikaibeba nikaipeleka kwa mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu akasema karibu. Nikajua hawa leo siwezi kufundisha, sina chochote, nitatumia mbinu gani? Swali sasa, ungetumia mbinu gani? Ungetumia mbinu gani?
Ni mara ya kwanza. Mimi nahisi ningetumia mbinu kama ya mwanzo niliyotumia ya kuwaombea kwanza. Yeah.
Kisha omba, unaenda kwa mtu mwenye njaa unamuombea afu abalance. Sasa unatuacheje? Unatuacheje hapa? Kuna maokoto? Sikiliza niwaambie, ndio maana nawaambia kwamba usabato ni hela. Hii nitarudia. Usabato ni nini?
Hela.
Na hela unaheshimika. Wewe kosa hela kanisani. Mimi nakwambia hata kwenye vikao nakuona takataka tu. Ila ukiwa na hela, jamani leo baraza la leo hatujamuona yule mjumbe wetu fulani, wewe wanaangalia maokoto. Hela. Wewe kuwa na duka hapo utashangaa bana, tuna kamchango kidogo, toa hela. Wanataka maokoto. Sikiliza. Mimi nikanunua maboksi ya madaftari. Haleluya. Hiyo ndio mbinu, usiopeleke neno la Mungu. Kwanza anza kuwajali. Yesu alipofika akaangalia mahitaji. Nikanunua maboksi ya madaftari, nikanunua maboksi ya kalamu. Nikafika nikasema, walimu, leo nimekuja kuwasalimia, nina kazawadi kidogo, ninataka niwapatie wanafunzi. Akasema, karibu, wao baba mchungaji.
Baba.
Nikasema wow. Wakaita wanafunzi wote tukakaa hapa. Kwani unafikiri niliongea maneno? Wala sikuongea maneno, nikasema nimekuja kuwaombea kama ulivyosema. Lakini baada ya kuwaombea nitawapatia dawa nani madaftari. Kila mwanafunzi alipata madaftari haya matatu matatu yale ya shilingi 500 500 yale. Sasa hivi yanauzwa 700. Matatu matatu. Halafu akapata na kalamu hii moja moja. Halafu nikagawa na pipi.
Wow. Big bomb.
Na pipi. Nikaondoka. Nikamwambia tutaonana. Wanauza utakuja lini tena? Nikaambia niko kila kipindi cha dini niko. Nilipokuja wakati mwingine nikaja na madaftari yale ya walimu wanaoandikiaga taarifa. Mwalimu nafikiri yupo hapa, mwalimu anafahamu, wao wanajazaga taarifa. Nikaenda kuyanunua stationery, nikayaleta box, nikaambia nagawa. Wakasema I say wewe, wewe unafaa kuwa mchungaji hapa. Tukabatiza pale shuleni watu 6. Na wale wa kwanza wanakuwa wangapi? Ndio kanisa linaanza. Huyu baba paroko kwa kuwa naye nilisaidia majukumu ya pale ofisini, nikapeleka na akasema ninawapa wanja mimi kama huyu nani huyu diwani akasema mimi ninawapa wanja. Haleluya.
Amina.
Sukuma akasimama akasema unajua mimi Wasukuma nawapenda sana.
Amen.
Wasukuma sio wachoyo. Ukiona Msukuma mchoyo huyu ana shida. Wasukuma sio wachoyo kabisa. Hivi unafikiri pastor?
Naam.
Hata tukitoka hapa kesho sisi tunatoka na zawadi.
Kwa nadhani sijui tayari tulikuwa umeshapewa furushi la viazi umevikataa.
Yaani kuna zawadi ya viazi, tuna zawadi nyingi tu. Wasukuma. Akatoa wanja, tukaenda pale uwanja wa heka 2.
Wow.
Tukapewa, tukaandikiwa. Akasema na hati miliki nitakuja niwaite watu wa serikali watawakatia na hati miliki. Utakuwa uwanja wenu.
Wow.
Tukapewa na hati miliki ya kanisa la Adventist wa Sabato.
Chezea Yesu wewe.
Paroko akasema huyu kijana, maana nilipofika sasa hivi utaweza hapa, watu wana mizizi hapa. Paroko akasema hapa huyu anaua, anaondoa watu wangu. Mmoja akatoka kaenda kuuliza pale kanisani, baba paroko, samani nina swala. Akamwambia uliza. Hivi baba paroko, nguruwe dhambi sio dhambi kula? Yaani kuna maswali mengine akasema, hebu nitoke hapa kawaulize wa Sabato maswali ya kijinga jinga, mimi sitaki hapa. Toka hapa, kaa chini. Akasema sawa baba paroko, mimi najua umeshindwa jibu kaka. Maana tulikuwa tunapeleka machapisho. Nikapeleka machapisho ya vitabu, machapisho vitabu 2500. Masomo ya Sauti ya Unabii, masomo yalikuwa ni mengi. Ninaondoka pale nimewaacha, mkataba wangu ulikuwa ni wa mwaka mmoja. Nimeacha pale kwanza kabla ya kuondoka siku hiyo mission ikatoka juu General Conference, nani the Union ikaja ikatuma mjumbe, General Conference ikatuma mjumbe nani hapa nani division. Sasa tukisema division si General Conference hiyo. Lakini pia conference wakashuka na Pastor Mgwabi. Wangapi wamewahi kumsikia Mgwabi? Washawahi kuwaga katibu, nafikiri pastor namfahamu. Ndio walikuwa mwenyekiti wa pale. Wamekuja siku ambayo naenda. Ile kwanza ile ofisi ilikuwa haina kalenda. Nikabeba kalenda za kanisa wa Sabato nikapeleka kila ofisi. Tulipofika pale, yule diwani kwanza aliandaa watu. Akawaita watu. Jamani, kesho kuna mkutano mkuu, kata nzima mje. Wakaja kata nzima, watu karibuni 800. Wanakuja kuonana na wageni wa kanisa la Wasabato. Walipofika pale wakapewa heshima ya kukagua majengo kama mkuu wa wilaya au kama president fulani. Wakakagua majengo ya serikali. Walipotoka wakaenda ofisini wakapewa risala. Walipotoka wakasema jamani, tunawashukuru. Watu zaidi ya 800 walikuwa wamekuja kwa bodaboda, walipewa makuku. Kuku hizi walikuwa wanapewa tu, wanatoka tu. Unajua niwaambie, Waroma ni wakarimu. Waroma ni nini? Nilipojifunza mimi nilikuwa nalelewa na Waroma. Yaani ikifika sasa tunaenda kumuona baba mchungaji. Mimi wanaita baba mchungaji. Wakija baba mchungaji wanakuja na ndizi, wanakuja na mihogo, wanakuja na kuku, wanakuja hivi. Na kwa sababu gani? Niliishi nao kwa uzuri safi. Na hatimaye tulifaulu kubatiza jambazi mmoja. Tulifaulu kubatiza jambazi mmoja. Alikuwa anavuta bangi. Siku moja walikuwa hapo, ndio namalizia kisa changu. Siku moja walikuwa wanachoma tofali, wamepuliza na bangi zao. Mimi na mimi nikafika. Ah, mwana, mwana karibu mwana. Nikamwambia mwana, mwana karibu mwana. Nikamwambia mwana hamna noma. Karibu. Ah, ile wewe baba mchungaji wewe, haina noma, nipe tano baba. Nikifika nipe tano baba. Kuna salamu wakati mwe na act zile salamu zao, baba niambie poa mwana, poa, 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 mnapiga hapa. Kama kipindi cha corona kile, si Magufuli alitoaga ile salamu. Mwishoni wakasema huyu ni mwenzetu, nikawapelekea neno la Mungu. Siku moja akasema, mwana, mimi nataka niache bangi, inawezekana baba? Nikaambia bangi inawezekana. Na niwaambie mawazo, ukienda kwa wavuta bangi wana mawazo wale watu, usifanye mchezo. Maana nilipokuwa nafika tu pale sema mwana amevuta bangi amelisokota. Bwana, poa kabisa. Wakao mimi nakuwa pia lazima niende kwa Thabo Mbeki tu. Afrika Kusini lazima nione. Mwingine akasema, baba, mimi lazima Ulaya tu. Unajua nimekaa nao sana wavuta bangi na nimeshughulika nao. Nimeshughulika nao. Yaani wana mawazo ikipita ndege mwana lazima ni kwetu ile ndege. Alafu mwingine sasa, mwana lazima talima mwaka, nataka nikilima gunia nilime heka 50. Nawaza vitu vya juu. Mvuta bangi wanawaza vitu vya nini? Vya juu.
Sio wewe unaowaza waza vitu vya chini chini, eti ya mwaka huu sijui robo nitaweza. Mwenzako anawaza eka 50, lakini anatangaza atakwenda kwa Thabo Mbeki Afrika Kusini. Kipindi hicho hata mkoani penye TABORA hapa, kama anaishi hapa TABORA hapa juu, lakini ana matumaini ya kwenda wapi? Kwa Thabo Mbeki. Hao ndio nikamwambia bangi utaiacha. Nikampa kanuni za akaanza tumia. Siku moja akasema, mchungaji, alikuwa ameweka lilasta hapa, mchungaji, nataka nibatizwe. Mimi naweza nikabatizwa mchungaji? Nikamwambia, ha? Kubatizwa uko tayari? Lakini sasa mchungaji, nikishabatizwa naomba uje uchome bangi. Nina debe kama 2 za bangi pale mchungaji. Nikamwambia hiyo ni kazi ndogo, twende kwanza ukabatizwa afu tutakuja
uchome.
Tulipofika pale kabla ya kubatizwa nikamwambia sasa rafiki, ila sasa mchungaji mimi naomba nimalizie tu misoko. Nikamwambia piga.
Piga vyote.
Beni bangi puliza, leta nikusaidie kusokota. Sokota sokoto lile mavuta. Anavuta. Mwanangu ya mwisho mwisho mchungaji, si ndio baba paroko? Ya mwisho mwisho. Mwisho kichungi hicho. Nikamwambia tuombe ombi la baraka. Nilimwombea ombi maneno machache tu kwamba Bwana shughulika pamoja naye, zimia hamu ya sigara. Alipoenda kubatizwa, baada ya kubatizwa kurudi, tukamchukua mchungaji na mzee wa kanisa, tukaja tukachoma bangi debe ngapi? Kipindi tunachoma masela wamezunguka, masela wenzake akasema, mwana unachoma mali mwana. Wakaenda moshi unakoenda, si kama hivi, wanazunguka wasema, mwana si tunaambulia moshi tu. Mwana, mwana. Nataka niwaambie kikundi kile chote tumewabatiza. Baada tu ya siku sio nyingi dawa akabatizwa. Jamani, haleluya. Sasa hivi mmoja yuko Arusha anasomea uchungaji. Siku si nyingi mtamkuta labda akipangiwa mitaa hii au conference zingine. Wapendwa, kwa nini nasema? Nataka niwaambie vijana, mkisikia fursa ya kwenda kushuhudia neno la Mungu, nenda. Jamani, haleluya. Nenda. Nenda. Sasa huyo jamaa baadaye akaniambia, mchungaji, lakini mwenzake wa pili, mimi bwana diwani akasema mchungaji amebatizwa yule kijana mwenye manywele mpaka mwenza. Ay. Mchungaji ametumia dawa gani wewe? Nikamwambia hakuna cha dawa, ni Yesu. Mmoja akasema, mchungaji, mimi nina silaha. Ninazo silaha, nilikuwa namiliki silaha 3. Kwa hiyo ninaomba twende kwenye shamba la mahindi, ndiko nilikozificha. Tukaondoka. Nikasema sasa kama ni silaha, nikamwambia unatamani tumchukue uongozi wa kijana? Sema mchungaji hapana bwana, mimi nataka twende wewe nikakukabidhi. Hizi nilipokia kwamba ndio mimi natumiaga. Kwa imani twende. Nikaenda. Tukaenda kwenye shamba, chini ya shamba lake la mahindi, kwa chini hivi kuna jiwe, kumbe ndiko wanakozifichaga. Wakazichukua SMG ngapi? 3. Wakasema mchungaji, tunakukabidhi wewe, utajua mahali pa kupeleka. Ndivyo ilivyo. Nikasema nikimpigia diwani, hapana, nina namba za mkuu wa wilaya. Lakini sio mkuu wa wilaya wa hapa, ni mkuu wa wilaya Mahenge. Pastor alikuwa ni wa Mahenge huko. Alikuwa jamaa yangu tulisoma naye. Nikampigia kwanza kuomba ushauri. Akasema, pastor, okay sasa. Wananitaga tu mchungaji. Okay sasa subiri nikupatie namba za OCD kwa mapolisi. Akanipatia, nikamwambia ninaomba nipate namba za OCD wa kituo cha wapi? Nani wa Kilosa. Akasema nakupatia. Akanipatia, nikampigia. Na penyewe sio kupiga hapo. Ukitaka simu ni kilomita 70. Unapiga simu, unaongea na mke wako, unarudi. Sasa kilomita 70 sio hapa ndugu zangu. Ina maana 70 unaenda na 70 ukirudi una kilomita ngapi? Sio za kawaida, yani unafika umechoka na unafika usiku.